Nafunza somo la Kiswahili na pia historia. Pia mimi ni mtahini wa karatasi la kwanza la Kiswahili. Tunaelewana? Leo hii nataka tuzungumzie kuhusu utahini wa karatasi la kwanza ya Kiswahili. Karatasi ya kwanza ya Kiswahili huwa inahusu uandishi wa insha. Huwa inachukua alama 40. Mwanafunzi huhitajika kuandika insha mbili. Karatasi lenyewe limebeba insha 4, lakini mwanafunzi anahitajika kujibu insha mbili. Insha ya kwanza huwa ni insha ya lazima. Kisha mwanafunzi huhitajika kuchagua insha nyingine moja kutoka swali la pili au la tatu au la nne. Leo hii nataka tuangalie vile vipengele muhimu ambavyo mwanafunzi anahitajika kuzingatia wakati wa uandishi wa insha. Kama mwanafunzi anahitaji kupita insha, azingatie mambo yafuatayo anapoiandika. Kipengele cha kwanza, hati. Kipengele cha kwanza, hati. Hati iwe nadhifu na iweze kusomeka kwa urahisi, ndio iweze kumvutia mtahini. Maandishi safi huwezesha kujieleza kwa ufasaha. Tuko pamoja hapo? Kipengele cha pili ambacho ni muhimu sana ni urefu. Urefu wa insha. Mwanafunzi anahitaji kuandika insha kwa maneno yasiyopungua 400 na ni kwa kila insha. Kumbuka nilisema kwamba mtahiniwa huhitajika kuandika insha mbili. Simesema hivyo? Insha ya kwanza ni ya lazima, kisha unachagua insha nyingine. Kwa hivyo inamaanisha kila insha isipungue maneno 400. Usipofanya hivyo kuna adhabu unapata. Kwa mfano, mwanafunzi aandike insha ambayo iko na maneno 300. Hiyo tunasema ni robo tatu na utasahishiwa juu ya alama 15. Sawa? Kama mwanafunzi ameandika insha ya maneno 100, hiyo ni robo. Zile alama unaweza pata za juu ni alama 5. Kwa hivyo urefu nimesema ni kigezo muhimu sana. Wakati unapoandika insha yako, hakikisha umezingatia urefu kamili wa maneno yasiyopungua 400. Kigezo cha tatu au kipengele cha tatu ni maudhui. Maudhui au hoja. Katika uandishi wa insha, maudhui yajitokeze waziwazi. Maudhui yajitokeze waziwazi kwa hoja 8 zito. Kwa hoja 8 zito. Mwanafunzi anafaa ataje hoja yenyewe na aifafanue vizuri ndio aweze kupata alama. Ni vizuri mwanafunzi ashughulikie zile hoja zito zito kabla ya zile ndogo ndogo. Hivyo nimesema maudhui ni muhimu. Hoja 8 zito. Na mwanafunzi aanze na zile hoja zito kabla ya zile Ndogo. Kipengele cha nne, mwanafunzi insha yake, kila insha lazima liwe na kichwa au anwani, na anwani lazima iandikwe kwa herufi kubwa na ipigiwe mstari. Kwa anwani pia ni vizuri tujue kwamba maneno yasipite sita. Maneno yasipite sita. Kipengele kingine ni msamiati. Msamiati. Na wakati mwanafunzi anaandika kila insha, anafaa atumie istilahi au maneno ambayo yanategemea na mada. Tuseme kwamba mwanafunzi anashughulikia mambo ya elimu, msamiati ambao anatumia kuhusiana na elimu. Mwanafunzi ni vizuri atumie msamiati bora, msamiati bora ili insha yake iwe yenye mnato na ivutie mtaini. Msamiati bora. Ni vizuri pia katika msamiati mwanafunzi atumie tamathali za usemi, tamathali za usemi ambazo hurembesha insha. Na wakati unatumia hizo tamathali ni vizuri usipachike pachike. Inafaa utumie tamathali ambazo ziko na maana inayoeleweka. Mwanafunzi akipachika pachika anaadhibiwa, huwa anaadhibiwa kwa kupachika pachika tamathali za usemi mahali hapafai. Kigezo cha sita ambacho ni muhimu wakati unaandika insha ni sarufi. Na katika sarufi ni vizuri mwanafunzi haepuke makosa ya sarufi kabisa. Kama unataka kupita mtihani wa insha, lazima uepuke hayo makosa ya sarufi. Makosa haya ni kama yepi? Uakifishaji. Tunajua vizuri ukianza sentensi lazima uanze kwa herufi kubwa. Kwa hivyo hakikisha kama ni sentensi unaanza kwa herufi kubwa. Pia utie kikomo ukimaliza sentensi. Kwa hivyo ni vizuri mwanafunzi atumie alama za uakifishaji panapofaa. Uanze kwa herufi kubwa sentensi na sentensi kisha umalizie kwa kikomo. Kama ni sentensi ambayo inahusu swali, hakikisha ukimalizia unaweka alama ya kiulizi. Makosa mengine ya sarufi ni yapi? Kutumia herufi ndogo au kubwa mahali si pake. Kutumia herufi kubwa na ndogo mahali si pake. Mfano, ukiangalia hilo neno nimeandika neno mahali, nimeanza kwa silabi sauti ma, nimeanza kwa herufi ndogo, na hapo katikati nimeweka sauti a kama herufi kubwa. Hayo ni makosa, haufai.
Kama ni neno inaanza ama sentensi inaanza kwa herufi kubwa, na usichanganye herufi ndogo na kubwa. Hayo ni makosa ya sarufi. Matumizi mabaya ya ngeli. Hayo ni makosa mengine ya sarufi. Matumizi mabaya ya ngeli. Matumizi mabaya ya ngeli. Kwa mfano, mwanafunzi aandike mama alitunulia manguo. Mama alitunulia manguo. Hiyo sentensi siyo sahihi. Neno nguo halina nini? Wingi. Wingi wa nguo ni nguo. Kwa hivyo hayo ni makosa ya nini? Ya ngeli. Makosa mengine ya sarufi ni matumizi mabaya ya nyakati na hali. Matumizi mabaya ya nyakati na hali. Mfano, sentensi ikuwe hivi: tunaenda sokoni kesho. Tunaenda sokoni kesho. Kiambishi na imetumika ni wakati uliopo na imetumika mahali si pake. Hayo ni matumizi mabaya ya wakati. Kama ni kesho, inafaa tuandike wakati ujao, tutumie kiambishi ta. Makosa mengine ya sarufi ni kushindwa kutumia upatanisho mzuri wa sarufi. Kushindwa kutumia upatanisho mzuri wa sarufi. Tunajua vizuri aghalabu sentensi ya Kiswahili nomino hufuatwa na kivumishi na pia kitenzi baadaye, lakini unaweza pata mwanafunzi anaanza na kitenzi afuate na kivumishi, nomino baadaye. Hayo ni makosa. Lazima sentensi kuwe na upatanisho mzuri wa sarufi. Makosa mengine ya sarufi ni mnyambuliko mbaya wa vitenzi. Mnyambuliko mbaya wa vitenzi. Mnyambuliko mbaya wa vitenzi. Hayo ni makosa mengine ya sarufi. Sasa hayo ndiyo makosa ya sarufi ambayo mwanafunzi anafaa kuyaepuka. Kipengele kingine katika uandishi wa insha ni muundo wa insha. Muundo wa insha. Muundo wa insha au sura. Mwanafunzi anafaa kuzingatia muundo wa insha ipasavyo. Kwa kawaida ni vizuri mwanafunzi azingatie sehemu muhimu za insha kama vile utangulizi, mwili na hitimisho. Kama vile utangulizi, mwili na hitimisho. Kwa hivyo lazima uzingatie hayo. Kipengele kingine, mwanafunzi aonyeshe nambari ya swali. Nambari ya swali ambalo amelifanya. Kumbuka niliwaeleza kwamba swali la kwanza ni ya lazima. Kwa hivyo lazima kila mwanafunzi lazima alichague hilo swali. Wakati utaandika moja. Tuseme umechagua swali la 4, hautaandika 2, utaandika nini? 4. Kama umechagua la 3, utaandika 3. Kwa hivyo ni vizuri ujue hayo. Kama umechagua la 3, utaandika 2, utaandika 3. Kama ni la 4, Unaandika nini? Kipengele kingine muhimu, kila insha ni vizuri ianze kwa ukurasa wake mpya. Kila insha ni vizuri ianze kwa ukurasa mpya. Tuseme mwanafunzi swali la kwanza ametumia kurasa 2.25. Insha ya pili hautaanzia hiyo karatasi ya tatu, inafaa uanze kwa karatasi mpya ama ukurasa mpya. Pia ni vizuri mwanafunzi atumie kalamu ya rangi ya bluu au samawati. Kwa hivyo hivyo ni baadhi ya vipengele ambavyo kama mwanafunzi ambaye anangojea mtihani wa kitaifa na ambaye anahitaji kupita karatasi la kwanza anafaa azingatie.
Weke
Wakati unaandika insha yako, ni vizuri pia upange kazi yako yaya haya
Hii screen ni kubwa leo, usisonge karibu sana, si ndio?
na uvuke mstari baada ya kila aya, kazi yako ionekane safi zaidi.
Unaweza kama mnaweza huko chini, mnaweza ona. Usisonge nyuma kidogo.
Ni vizuri pia mwanafunzi apitie insha zake mbili baada ya kumaliza kuandika ili aweze kuona na kurekebisha makosa ya hijai. Makosa ya hijai pia huitwa makosa ya sahajia. Tunajua vizuri karatasi la kwanza muda wake ni saa 1 na dakika 45. Kwa hivyo mwanafunzi anafaa aandike kila insha akitumia muda wa dakika 45. 45 ukiongeza 45 unapata dakika ni 90. Utabakia dakika 15. Hizo dakika 15 unafaa kutumia kusoma na kurekebisha makosa ya hijai. Makosa ya hijai ni yapi? Ni makosa ya maendelezo ya maneno. Makosa haya ni kama kutenganisha neno linalotakikana kuwa moja, kwa sababu hayo ni maneno mawili. Kwa hivyo kama wanafunzi tunafaa tuepuke hayo makosa. Makosa mengine ya hijai, kukata silabi vibaya. Kukata silabi vibaya. Tuseme umeandika neno na imefika mwisho pambizoni mwa karatasi, alafu unafaa kukata. Unapata mtu anaandika neno ngano, alafu anaandika sauti o mstari unaofuata. Hayo ni makosa. Unafaa kuandika nga, na kama ni kukata, ukate silabi, sio sauti. Tuseme umeandika alafu no uandike chini. Nadhani hapo tumeelewana. Kuandika herufi isiyofaa, hayo ni makosa mengine. Kuandika herufi isiyofaa.
Umebeba?
Mtoto aliyekuwa, alafu mwanafunzi anaandika aliyekuwa. Ukiangalia hilo neno kuna makosa, aliyekuwa badala ya aliyekuwa. Hayo ni makosa ya hijai na huwa yanaadhibiwa sana. Kila kosa unalifanya unaadhibiwa.
Makosa mengine ambayo wanafunzi huyafanya sana ni kutotonesha herufi J na I. Kutotonesha herufi J na I. Kama J ni herufi ndogo, lazima uweke kitono juu.
Hii isianguke.
Kama J lazima uweke nini? Kitono juu. Kama ni sauti I na ni ndogo, ni herufi ndogo, lazima utoneshe. Usipofanya hivyo, hayo ni makosa. Na najua wakati nasahisha wanafunzi wengi hufanya haya makosa sana. Sauti J na I kama ni herufi ndogo. Ikiwa kubwa hautoneshi. Ikiwa hii ni herufi ndogo, herufi kubwa. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kutofautisha. Makosa mengine ya ijai ni kuongezea herufi isiyofaa katika neno. Kuongezea herufi isiyofaa katika neno. Sasa unaandika neno pia, alafu uandike, badala ya kuandika pia uandike pia. Hayo ni makosa. Hayo ni makosa. Alikuwa, alikuwa, alafu unaandika alikuwa. Hayo ni makosa ya ijai. Hayo ni makosa ya ijai. Kwa hivyo ni vizuri kama wanafunzi ambao tunangojea mtihani wa kitaifa tuepuke hayo makosa. Makosa mengine ya ijai ni kuacha ritifaa. Ritifaa ni ile alama ya king'ong'o, na kuna baadhi ya maneno ambayo lazima ritifaa iwe. Kwa mfano ng'ombe, alafu mwanafunzi anaandika ng'ombe badala ya ng'ombe. Hayo ni makosa ya hijai. Kwa hivyo kwa kifupi, nimeweza kushughulikia yale mambo ambayo kama mwanafunzi ama mtahiniwa ambaye anangojea karatasi la kwanza anafaa kuyajua ama kuyazingatia katika uandishi wake. Kwa kifupi nimesema hati. Nimesema hati iwe nadhifu na iweze kusomeka. Pili, nimeguzia urefu. Urefu ni muhimu sana. Na nimesema wanafunzi wanaadhibiwa sana. Hakikisha umehesabu idadi ya maneno ambayo umeandika katika kila insha. Nimesema isipungue maneno 400. Isipungue maneno 400. Wale ambao tunahesabu kurasa, hakikisha umeandika kurasa 2.5 au zaidi. Kurasa 2.5 au zaidi, lakini ni vizuri uhesabu maneno yenyewe, uweze kuhakikisha kwamba ni maneno yasiyopungua mangapi? 400. Na nadhani mnaelewa maana ya yasiyopungua. Kwa lugha ya Kimombo tunasema not less than 400. Nadhani tunaelewana hapo. Nimezungumzia maudhui. Insha ni maudhui. Insha ni maudhui au hoja. Hoja ziwe hoja 8 au zaidi. Na wakati unaandika hoja zako na unazielezea, anza kwa zile hoja zito. Zile hoja zito na zile unaona sio muhimu sana unaziandika huko chini. Tumeangalia sarufi. Sarufi hapa hakuna sarufi sarufi hapa ni kuepuka makosa. Uepuke hayo makosa. Sentensi anza kwa herufi kubwa, sentensi ikiisha iweke kikomo. Kama ni swali utumie alama ya kiulizi, matumizi mazuri ya ngeli na kadhalika. Msamiati bora nimesema ni kigezo kingine. Lazima turembeshe insha zetu kwa kutumia tamathali za semi. Nimeongelea kuhusu ile kalamu ambayo mwanafunzi anafaa kutumia, kalamu ya rangi ya bluu. Nimesema kalamu ya rangi ya bluu. Watahini wanatumia kalamu za rangi Nyekundu, nyeusi na pia manjano. Kwa hivyo ni vizuri utumie kalamu ya rangi ya bluu. Nimeongelea kuhusu kichwa cha insha au anwani. Kila insha, hata kama haina kichwa, lazima utungie insha yako kichwa, na kichwa chako kiandikwe kwa herufi kubwa na kipigiwe mstari. Nimeongelea kuhusu kusoma insha baada ya kumaliza. Hakikisha umesoma insha yako na pia umerekebisha makosa, hasa makosa ya hijai.